Hatua tulionayo hapa kwenye barabara letu hili la Kishinda kwa sasa tunaendelea vizuri, na mpaka sasa changamoto tulionayo kwa sasa tumepungukiwa nguvu kazi, hasa katika ushiriki wa wananchi umekuwa mdogo sana. Tunajaribu kuhamasisha wananchi, lakini wananchi hawajitokezi katika zoezi hili la kurekebisha hili barabara. Mimi ningeomba serikali kama kuna msaada wowote iweze kutoa ili kusudi kuondoa hii adha inayotusababisha sisi wananchi wa kata hii ya Kishinda, yani muungano wa kutoka Kishinda kwenda Tunyenye kushindwa kufika kwa wakati. Manake ni kwamba hii barabara ikisha kamilika tutakuwa na fursa, yani tutapata ule uhakika wa kuwa tunafika maeneo fulani kwa mahitaji mbalimbali. Kwa mfano kufika Sengerema kule mjini tunapata shida sana. Basi kwa hatua tulionayo sasa hivi mpaka sasa ujenzi tulionao tunaoendelea nao tupo karibu, angalau tumefikia hatua ya kufika katikati mwa barabara ilipoharibikia. Na changamoto kubwa kubwa sasa inayotukabili haswa ni uletaji wa material. Tumepungukiwa nguvu kazi, na penyewe tunaona magari yanakwenda muda mrefu, yanachukua muda mrefu kwenda na kurudi, yanarudi kwa muda fulani. Kwa hiyo uhakika wa kulimaliza hili jambo tupate nguvu.
Mimi ninashukuru tu, ninamshukuru mbunge kwa jinsi alivyotupambania. Kwa kweli tulikuwa na tabu katika barabara hii, ilichafuka ikawa haipitiki. Changamoto ni kwamba wakati unapopata mgonjwa pikipiki yenyewe haiwezi kapita. Yaani ilikuwa mpaka mpate sapoti kutoka Tunyenye, muite mtu wa Tunyenye aje akupokee wewe urudie pale pale kwenye daraja. Lakini sasa tunashukuru kwa jinsi alivyokuja mbunge wetu. Siku sikumbuki vizuri alipokuja kuangalia hapa, tukamwambia changamoto zetu tunavyokabiliwa na kufika Sengerema. Basi kwa kweli alijipiga moyo konde, akasema kwa vyovyote vile atatumia nguvu zake zote kwa ajili ya kwamba tuwe tunapita.
Mitano tena kwa Tabasamu. Kwa sasa hivi njia hii inapitika vizuri sana. Nimepita kwa pikipiki, yani kwa staili hili inatakiwa ajitume sana Tabasamu bana. Nampongeza sana Tabasamu. Asante sana kwa ushirika na wananchi Tabasamu.
Wastani tu kiwastani, mbunge wangu Tabasamu Hamisi Mwagawa anapambana sana. Hii barabara kipindi cha nyuma hapo ilikuwa ipitiki kabisa, lakini mbunge wetu wananchi ameongelea kwa jicho la huruma na kuamua kuagiza malori ya mchanga kusomba mawe pia na moramu ya kuweza kushindilia barabara ili wananzengo waweze kupita kwenda makazini. Hata waendesha baiskeli imefikia hatua imekuwa changamoto kupitisha hata baiskeli tu, pikipiki zenyewe zilikuwa ziwezi kupita, lakini leo hii pikipiki zinapita, hata magari pia yanapita.